Cha Ufunuo sura yake ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Pale ndio kwenye verse ya kufungula mafundisho ambayo tumeanza leo.
Hayo niliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia ni kama sauti ya baragumu ikisema nami, ikisema, "Panda huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kufika baada ya haya." Na mara nilikuwa katika Roho, mtazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Amen.
Kulikuwa kitu kinazuia, asisikie sauti ya kutoka kule mbinguni. Na ile kitu walikuwa wanaita ni mlango. Bwana asifiwe. Ilikuwa nazuia asisikie sauti kutoka mbinguni. Wakati kazi ya mlango, mlango tuseme ni espace ambayo imefunguliwa, ambayo kuna separe, inatenganisha sehemu mbili, sehemu ya nje kule na ya huku ndani. Sasa vile mlango pale ni ile tu espace yenye banafunga hapo, inasepare mtu wa nje kuingia huku na mtu wa ndani kutoka nje. Bwana asifiwe. Mlango ni nafasi ya kupitia, utoke nje uingie ndani, utoke ndani uingie nje. Bwana asifiwe. Mlango inakuwa na signification. Tuko deja kwa mafundisho yetu, tutasimulia juu ya mlango, milango ya kiroho ya mtu, les portes spirituelles de l'homme. Bwana asifiwe. Milango za kiroho za mwanadamu. Tumesema kwamba mlango kwanza ni nini? Ni passage. Mtu anaweza kutoka nje anapitia kwa mlango juu aingie ndani. Sasa tumesikia Yohana wakati aliona mlango wa mbinguni unafunguliwa, njoo akaona limiko kule mbinguni. Maana kulikuwa kizuizi ambacho anamzuia asione. Ambapo akakuja akasikia sauti. Bwana asifiwe. Mungu alipoumba, aliumba kila kitu akatia mlango. Bwana asifiwe. Punde mtu afikie fasi fulani, inabidi kwanza apitie kwa mlango ambao utamfikisha fasi fulani. Hata sisi wanadamu Mungu alipotuumba akatia na sisi kila mwanadamu mlango. Mlango wa kuingia na mlango wa kutoka. Bwana asifiwe. Mlango ya kwanza Mungu alitia kwa mtu ni kinywa. Ni mlango ambayo inakuwa mlango ya kuingia. Kinywa ndio tunatumia chakula, tunapata chakula, kila kitu cha lazima, madawa na vitu yote, kinywaji inapitia mlango ambao ni kinywa. Bwana asifiwe. Na mlango wa kutokea ni wakati tunaenda kuchoo. Bwana asifiwe. Maana Mungu alifanya kila kitu ilikuwa kipate mlango tu kiingie, kifanye kazi yake. Juu mwili ipate chakula, ipate afya, inabidi tutumie chakula, inapita mkinywa, ndio mlango inaenda kuleta mavitamini na vitu vyote lazima katika mwili. Amen. Mwizi akakia kwako kwa nyumba, anapigaka hodi? Hapigaki hodi. Yeye anapigana namna gani? Anaforce mlango, anasukuma kwa kinguvu, anapika katerini, anapika kitu fulani juu aingie. Juu anakia na shabaha.
Tatu. Ya kwanza akuibe. Mwizi akakuja na kila shaba akuibe mamali yako. Kukuiba. Kuiba ni nini? Ni kuchukua kitu kenye hakiko kyako, kenye kilikuwa nafalia mwingine, wewe unakimnyang'anya kwa kinguvu. Na ya pili wanasema anakia kuharibu. Mwizi anapokuja kwa nyumba ya kweli ni kuharibu. Ataharibu hali ya nyumba, ataharibu usalama wa nyumba, ataharibu ordre ambayo ya nyumba. Kudétruire, Bafaransa wanasema. Kudétruire ni kusema ni kuharibu ni nini? Ni kusema kitu ambacho kilikuwa na umbo cha kupendeza, kina kiko kya furaha, kya kuattirer. Mais sio unakiharibu, unapoteza thamani yake. Unakitia mahali mwaya ya madharau. Ndio maana kuharibu. Atele kwake tena akina tena thamani. Anaweza ingia mfoyer ya mtu, foyer ya mtu, bibi na bwana wanasikilizana mzuri. Shetani akapata mlango, aliingia mwele foyer. Aya ya. Anakia kuiba kwanza ile upendo ya kwanza je bibi na bwana walikuwa nayo. Aenda kuharibu ile uhusiano, harmonie ilikuwa. Shetani anakia kuiba, kuharibu na kuua. Kuua ni nini? Kuua ni kukata uzima wa mtu. Unaikata haiko kwa wakati wake. Unaokata haiko wakati wake. Yenyewe angestahili kuua, kufariki. Bwana asifiwe. Njoo shetani yule. Akiingia kumfasi kama anapata tu mlango. Ile mavitu tatu anakiaka kuifanya. Anaweza ua vitu vilikuwa mzuri kama alipata tu mlango. Bunyumba amepasha kudumu, na anapata mlango, ukamfungulia kamlango kadogo tu, anakiaka na force hata kubembeleza juu ni mwizi. Yeye anakia aibe, aharibu, ya mwisho ndio kuua. Na wewe mwanadamu huko na bibia Mungu alikupatia, huko na mali, huko na utajiri ya kiroho sawa vile ya kimwili. Bwana asifiwe. Amani ni richesse ya kwanza mwanadamu. Shetani akapata mlango aliingia nyumba, anaweza ondoa ile amani. Amani ndani ya foyer, amani ndani ya kanisa, amani. Bwana asifiwe. Anaweza kuiba raha ya nyumba. Raha juu ni mwizi. Na haitoshi, anaweza kuiua. Sana kuya yeye hata kuya na koko. Haiko bakunegosie yana forsaka. Akushurutisha. Ukasede kidogo anapata mlango. Akishapata mlango papa weka anakia kufanya danger. Wa pili mwenyewe anasema ndio Yesu anasema, ase lakini mie nimekuja kusudi nilete uzima, tena uzima wa tele. Bwana asifiwe. Njoo wawili wanasema mlango. Huwa kwanza anakia kuharibu, anakia kuiba na anakia kuua. Na yeye hafrapake mlango. Lakini Yesu yeye ya fursa mimi anagongaka. Bwana asifiwe. Wote ukakubali kumfungulia, anaingia. Na sasa anaingia, yeye analeta uzima. Yeye akuye kuharibu, akiye kuiba saule ama kuua. Yeye anakuja kuleta uzima, tena uzima gani? Une vie en abondance. Uzima wa tele. Sasa ingia kumlango yetu kusolliciter, yeye anagongaka. Bwana asifiwe. Alotuye kama sie wote milango ya roho yetu iko sollicité na watu wawili. Juu shetani apate gisi ataingia mfi yako, Karibu akuwe, atatafuta mlango ni atapitia. Bwana asifiwe. Na ile mlango hata kunégocier. Ule Biblia inatuambia tusili kumfungia milango. Mais Yesu tunahitaji kumfungulia milango kusudi angelipata kisi aliingia mvyetu, alete mabadiliko, alete furaha, alete amani, pia na abondance. Bwana asifiwe. Ndio watu wawili bali wenyewe tunasema wanafanya nini? Wanatafuta milango ya nini? Yetu si wanadamu kusudi wake. Mwe anafika kufanya kazi, Bwana asifiwe, ya kuiba, ya kuharibu na ya kuua. Mwingine anakia kuleta uzima. Tena uzima gani? Wa tele. Maaina fulani za milango za kiroho. Aina fulani za milango za kiroho yetu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3:20. Ufunuo 3:20. Amen.
Tazama, ninasimama kwa mlango, ninapiga hodi. Kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Amen.
Shetani anaweza solliciter roho yako na Yesu anaweza solliciter mlango wa nini? Ya roho yako. Ya roho yetu inakuwa na milango. Bwana asifiwe. Inakuwa na milango. Kila mtu yuko libre kufungula mlango ya nini? Ya roho yake. Yesu anasema yeye anapiga hodi. Ukasikia sauti ya Yesu. Ile sauti ya Yesu ndio nini? Ndio hii hodi. Hii hodi Yesu anasema alipika roho yako. Hii neno la Mungu unalisikia sauti ya Yesu. Unasikia unafika mkanisa, roho yako inakuomba, nifungulie roho yako. Anasema ukasikia ile sauti, unafungua mlango wa roho yako. Mimi Yesu nitaingia. Sasa mimi naingia, mimi naanza ushirika na wewe, kukula na kunywa ni ile ya communion ya urafiki ambao unaanza mtu pamoja na Yesu. Sasa nitakula na nitakunywa na wewe. Sema amen. Mlango ya roho. Roho yetu kuna milango. Na ile milango shetani na anapiganishaka roho yako, ukamfungulia tu, Yesu anaingia, atakia kuharibu na kuua na kudetruire. Lakini Yesu akakuja kuingia na leta uzima. Ndio nasema nitakula pamoja na wewe. Maisha gani ile? Maisha ya kukula pamoja na Yesu na kunywa pamoja ni maisha gani? Ushirika na Yesu. Maisha ya raha, ya amani, ya furaha. Amen. Yesu sana ingia mnyumba ya roho yako, hapendake ajilimite tu ku salon ya roho yako. Anapenda kumpatia fungula mamilango yote ya chambre yako ya moyo. Badala kumpatia fungulo ya roho yako, juu mtu ni sawa vile nyumba. Sema amen. Tuko na mlango tunamkaribishaka Yesu, na kuna milango ingine tunamfungiaka Yesu. Machambre za mingi za roho tunampatiaka Yesu azitawale. Na Yesu yuko nje ile milango ya mshamba. Jamais hatuwezi expérimenter vie ya abondance ambayo Yesu amesema.
Hata nishaamini Yesu kama tukia, lakini mimi aka kitu mimi ungana mfungia chambre moya nyumba yako. Yesu anapendaka anapofika atawale, iko mfalme. Chambre yote ya maisha yako ni mgeni wa Adamu ambaye anapiga hodi. Milango ya roho kuko pia viungo vya miili yetu nayo ni milango ambayo Yesu anaweza pitia ndani na Ibilisi anaweza pitia ndani. Yesu anaweza pitia ndani juu atutendee vya mzuri, na shetani anaweza pitia ndani kusudi atuharibu. Parmi viungo vya mwili ya kwanza ni kichwa. Hapa mkichwa hapa banaita cerveau. Kuna yala mawazo, pensée. Viungo vya mwili kwa ya kwanza tena pitako mawazo. Bwana asifiwe. Mawazo benye tunawazaka ni mlango. Ya pili, viungo vya mwili. Bwana asifiwe. Sikio. Masikio yetu pia ni mlango. Benye unasikiaka ni mlango, shetani anaweza kupitia ndani kusudi akufikishe fasi ya mubaya, na Yesu anaweza kupitia ndani kusudi akufikishe fasi ya mzuri. Ya tatu ni kinywa yetu. Benye unazoka sema souvent vya mzuri sawa vile vya mubaya ni porte. Tuko na tunasema maparti maaina mbalimbali za milango yenyewe shetani anaweza pitia moto tufikishe vya mubaya ni mali, na Yesu anaweza pitia moto tufikishe vya mzuri. Macho nao ni mlango. Kuna ingine damu. Bwana asifiwe. Damu naweza kuwa taiko wewe kuna damu ya batate yako batate ku sema walifanyaka maagano malianse na shetani, balilaguzaka bakadeklare mavitu fulani fulani, na wewe mwenyewe uko linie ya ile damu, mapepo zinapata milango kupitia ile damu ya bale wa kule mbele. Bwana asifiwe. Demo inapata mlango, esprit fulani inasimama juu ngali ile damu ambayo mara nyingine damu ya Yesu haingia takasi. Milango ni ya mingi yenye shetani anaweza kupitia ndani. Na kubwa nyingine nini? Roho zetu. Bwana asifiwe. Vile unawekaka mroho ndio inaweza kuwa porte d'entrée ya mademo. Bwana asifiwe. Kama unajimecomporter tu mwa ile njia, ma esprit zingine zinapitiaka pale zizira kudetruire kwa kesho kesho yake. Sema amen. Kwa maagano mingi ambayo yanapatikana mlango wa kiroho zilipitia mwele njia ya viungo vya uzazi. Shetani alipata tu mlango pale. Hapana maviungo vya mwili huko ngine mlango ma relation zenye unakuwa nazo. Bwana asifiwe. Relation na marelation ziko ni mlango mmoja kabambi shetani anapitiaka. Marafiki, banani, banani. Iko na influence ya ajabu. Sie batu, mtu ni mlango. Aina mbalimbali za mlango. Amen. Marelation wewe sasa vile uko pale, unaweza kuwa mlango kwangu. Unaweza kuwa kwangu mlango, Mungu anapitia kwa juu mimi nibarikiwe. Mungu anakutilizia mtu kama mlango juu ni muone gouverneur. Sie kwanza Bakristo tuko milango. Sie Bakristo tuko milango. Milango gani? Enye bale wenyewe waamini Yesu wanapaswa kupitia kusini. Kusudi sie tubafikishe kwa nani? Kwa Kristo.
Mwenye alikuwa mlango wa kufikisha Petro kwa Kristo jina yake nani? Haikuwa Andrea. Ndio alisema nimemwona ule ambaye manabii walitabiraka. Bwana asifiwe. Kisha Andrea akamkamata akampeleka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tunaweza kufungia bapagani milango ya kuingia mbinguni. Namna gani? Na sisi tunaweza kufungulia Wakristo milango ya kuonana na Yesu. Tuko ba milango pia, milango ya kuwasaidia watu wapate kujua kweli. Ndio maana sisi Wakristo comportement yetu
Ni siye ni mutu, hapana comportement, mutu Mkristo. Mlango mutu inaweza kuwa mlango mie, Bwana asifiwe. Inaweza kuwa mlango Mungu ananipitia kumie na kwa mlango ya kufikisha kwa siku moja utapata kazi.
ule mtu anakuwa mlango kwangu kwa kutatua ile shida ambayo ni nikera katika moyo. Bwana asifiwe. Na mtu pia mlango sio tu vitu vya mzuri. Ndio maana tumesema relation ni mlango. Tunaposema relation tunaona mtu. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuwa mlango ya kufundisha maisha. Amen. Ulikuwa uwe maji bekichawi, haujue bulozi, haujue mekutana na mtu mwenyewe ile ndio hali yake. Yeye anakuwa mlango kwako ya kukuingiza njia ya shida. Mtu ni mlango mmoja kabambi sana. Ndio maana kusiba Kristo tunapaswa kufanya angalisho na watu wenye tunakotoa Yesu. Unaona, ulikuwa unapenda Mungu, ulikuwa unamtumikia Mungu, ulikuwa unampendeza Mungu, na unapata tu mtu mwani mlango shetani anapitia juu ya kuregeza. Masimulizi yenu kila siku ni ya kukritia ya Mungu, kazi ya Mungu, kudekuraje, ya kuchambana, ya kutetana, ni mlango shetani yuko na force. Tumesema shetani yeye apikake wote. Oh, unaona na wewe ukabakia tu vile utakuwa maskini. Ona hivi, fanya kwezi wengine anafanya. Ni mlango shetani anapitia kwa ule mtu kusudi akuingize njia ya mabaya. Na kule shetani sasa kuifikisha mule njia, tumesema yeye anakia kufanya nini? Anakia kuiba, kuharibu na mwisho tu kule nyuma atakuua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milango ni ya mingi ambayo Yesu anaweza pitia ili atufikishe ku benediction, kubaraka, kufikia ahadi ya Mungu. Mungu anaweza ya hiki na hiki. Unaona anatumia mtu ule mtu anakuwa mlango Mungu amempitia. Ndio nifikie kupata kila ambacho Mungu aliniahidi. Wewe usimwabudu ule, wewe kama ni mlango Mungu alikufungulia. Kila kitu yote inabidi ipate mlango. Hawezi pita njia, kila njia sasa Mungu nifungulie njia. Mungu anatengeneza njia, Mungu anatengeneza njia. Mbele upite ile njia, ifo pite kwanza kwa mlango ile njia. Sema amen. Mlango ndio kupatiaka nafasi kwenda kule njia. Sema amen. Sasa hii milango zinakuwa zinafungwa zingine. Zamini. Inabidi wewe peke ukamate funguo zifungule. Na shetani kama anapenda kukudetruire, atakutafutia njia. Atakusukumia tu mtu mmoja mbaya mwenye kuna nia mbaya, anakia sasa shetani ni mjanja. Sio shetani ni mjanja. Atakuletea tu mwana kwa sababu anakupenda, anakufurahia, anakusaidia, anakuonyesha upendo. Kumbe Yesu Kristo shetani na mwalimu. Akisha resire kuganyia roho yako, anza kuonyesha njia ya kumwacha Mungu, ya kujitenga na Mungu. Na ile maneno inaanza kuingia mwewe. Polepole unaanza kumwacha Mungu. Ni njia mlango shetani alipitia mtu sababu ni nini? Mlango. Sema amen. Mlango mwingine Jean 19 nasema 16 18. Milango. Matthieu 16 18.
Mathayo 16:18.
18.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nami ninakwambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huo nitajenga kanisa langu, wala milango ya Hadesi haitalishinda. Amen.
Kuna milango ingine wanaita milango za Hadesi. No, ni milango. Inakuwa milango mingine, sio milango ya mzaa. Bwana asifiwe. Milango ya Hadesi ni milango gani? Ni milango ambazo maesprit zote sataniki, ulimwengu wa kiroho ya giza. Bwana asifiwe. Ile monde yote ulimwengu ufalme wa giza ni milango za mingi sana tumetoka kusikia. Bwana asifiwe. Milango ya Hadesi ni milango ambayo ikafunguliwa, ndio tunaona kama probleme haziachana, zinafuata mtu, zinafuata. Ni milango ya Hadesi, zinapigana na siku ya Kristo. Biblia inatuambia kwamba hazitatushinda, maana kuko nini? Kuko front kwenye wanasema havitatushinda, kuko vita nyuma tu, kama unabakia tu fidèle, ile milango ya Hadesi unazishindana. Maesprit zote mbovu zinafunguliwa. Ni milango ambazo tuko nazo vita kila siku. Maana ni royaume yote ya ulimwengu wa mademoni. Unahisi maesprit za tembea zinafunga. Ziko nao na magrades. Bwana asifiwe. Grade ya kwanza wanaita namna gani? Ya juu. Kila kitu kinakuwa organisé. Ulimwengu wa giza uko bien organisé. Kuko ba haut grade na ba chini. Sasa milango ya Yesu ni ile milango yote. Bwana asifiwe. Bale ba juu kabisa ulimwengu wa giza wanaita ba madomination. Wa Efeso 6. Sita ngapi? Sita, anza kwa polisi. Ya kwanza ni madomination, ndio ziko haut gradé. Za pili wanaita les autorités. Bwana asifiwe. Soma hizo pale. 6 10 shuka pale.
Waefeso 6:10 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi kwa kumaliza, muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kusimama juu ya hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini juu ya falme na mamlaka,
Asi kupigana tunashindanaka sie Bakristo. Atupiganeke vita vya damu na haiko vita yetu. Vita damu na nyama ni vita ya chini. Bwana asifiwe. Ni vita ya chini. Mama Daniela. Vita damu na nyama ni vita ya chini. Si vita yetu ya damu na nyama. Wewe mama Charlotte tunaanza kwenda. Haiko vile. Mimi tunapigana na wakubwa sana. Ba kwanza wanaita wanani? Mama Chibo.
falme na mamlaka.
Njo ma domination mu différence. Ma domination ndio pouvoir ya kwanza mu ba haut gradé ndio ulimwengu wa giza beshitani kwa nazo. Anza tena pale.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini juu ya falme na mamlaka,
Ya kwanza ni nini? Ile falme inaita nini? Domination. Ya pili,
juu ya falme na mamlaka.
ya kwanza ni falme, ndio tunaita madomination. Ya pili watawala, ndio manani? Autorité. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu hapa mjini siko na ba autorité. Autorité ni nani? Sibali yuko na mamlaka ya nchi ya Kongo. Bwana asifiwe. Bwana anapanaka order. Makile to ma Autorité bana exécuter wenye domination isha jije. Unaona hiérarchie ulimwengu wa giza. Benye milango ya dese na tuambie napiganaga na sisi. Make domination na siège na décider. Kisha ile ma autorité bana exécuter, bana bikamata tena wanabishusha kwa ya tatu. Ya tatu ndio nini?
Juu ya watawala wa ulimwengu wa giza hili.
Les principautés. Bwana asifiwe.
Amen.
Nao wanashuka wale watatu. Kisha wale watatu wanapanda wote kwa nani? Ba mwisho ba mapepo wakali, les esprits méchants. Les esprits méchants. Zishapana wote ndio zinakia sa mterrain. Ndio zile mademo zile. Zinakia na makali. Unaona hiérarchie satanique hizi. Sele milango ya Yesu inafunguliwa. Hierarchie ya shetani isha nani? Madomination zinapanga, maautorité banakamata, banabishukisha chini kwa principauté. Ba principauté nao banashusha wapi? Kuma les esprits méchants. Ma business, udomene yote. Ile milango sasa inafunguliwa ya maproblème, maproblème, maproblème. Lakini Yesu anasema kama tuko ndani yake, ile milango ya Hades haiwezi kama kushinda. Véritable Mkristo ndio kanisa. Mkristo wa kweli. Juu vita vyetu haiko ya damu na lazima. Esi mnaona banatia bachawi pale. Bachawi ni bachini. Abiko hata kubale ba principauté. Abiko hata kubale ba esprit méchant. Bwana asifiwe. Bale ni bachini wakaloke. Vita yetu ni zaidi ya ile bachawi tunawazee wanatupigana. Zile esprit méchant za matatu. Sasa milango inafunguliwa. Inafunguliwa. Bwana asifiwe. Ndio maana secret kubwa ya kanisa ni kubakia ndani ya Yesu pia. Jua tuna sisi peke nguvu ya kumshinda shetani. Mbingu. Mnasikia zile hizi madomination zote siège hapo ni wapi? Mbingu. Sasa pour que mambo yako itobole zile madaimoni ni muza. Bwana asifiwe. Zile zinekala mbingu ndio shetani sasa mtoshaka mbinguni balipomtuma kuzimu aliziachaka zile mapepo angani, ndio wanaita mbingu, mbingu ya pili. Ndio zile mademoni zinafanya maseshe zao. Bwana asifiwe. Hawa wachawi ni niveau ya chini. Shetani alienda kule kuzimu kule kwenye madomination zile. Ye peke roho hapana madomination. Akacha zile mademoni hapa angani. Ndio maana vita hizo vya mwili ni vita ya kiroho. Sema amen. Watu wanatafuta problemu ya watu. Utaona mtu anakuchamba haiko yeye. Zile esprit méchants zilimuingia mara nyingi zikutatiza. Ukapenda mrudishie kimwili unashindwa vita. Ndio alitufundisha jana. Wewe ataki zile esprit Mungu wa kiroho. Pigana nazo. Sema amen. Tunapigana vita ya kiroho tunavigeuza lakini ndio maana tunakuwa ba kushinda. Abili yote ni milango. Milango ni mingi. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alilinganishaka Wakristo na maaskari? Askari kazi yake ni kupigana. Na pour que kwa askari ifanye bana murecruter kwanza. Kisha banamuongeza formation. Formation militaire. Kazi ya formation militaire ni kujifundisha cœur dur na kuwa na endurance. Asikuwa kuogopa saa pombe naanguka mimi nakimbia. Kuapprendre kwanza cœur dur na mataktiki ya kupigana. Kama lazima Kristo alikuwa kwa askari, maana Mungu anapendaka tufunze tuwe na cœur dur. Hapana kukwazika kwazika kuvunjika vunjika moyo. Haiko wala kwa askari. Sasa milango ya tezi inafunguliwa juu yako. Pigana. Zinafunguliwa. Sema amen. Pigana sasa askari.
Mimi nachoka, besha ninea, kipindi nakuwa mrefu, pigana. Kuko promesse ya victoire. Yesu anasema alitalishinda kama kanisa langu, milango ya Hadesi. Mkristo anapaswa kuwa yuko formé kunini? Kuaffronter ma difficulté. Juu milango ya Hadesi iko pale na funguo wako ya ma problème. Sema amen. Huko mlango mwingine ya mwisho kwa kumalizia ile Jean 19. Amen.
Mimi ni mlango. Kama mtu ataingia kwa mimi, ataokolewa, na ataingia na kutoka, naye atapata chakula. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni mlango mwingine ambaye ni mtu. Mtu nani? Yesu. Yesu naye ni mlango. Bwana asifiwe. Mlango ya nini? Ya wokovu. Yesu yuko anasema mimi ni mlango. Mimi Yesu niko mlango. Mtu akapitia kumie, tumesema mlango ni ile passage. Uko unapenda kupata wokovu. Hakuna milango mbili. Yesu pekee anasema ni mlango. Sema amen. Yesu anakamata sasa mlango msase gani ya kutosha mtu mu maisha ya upotevu na kumfikisha mu maisha ya wokovu. Sababu ni ile passage. Pale Yesu anajua des rôles sababu vile mlango. Amen. Tumesema Yesu pale anajua des rôles sababu mlango ya kwanza, mlango wa nini? Wa wokovu. Hakuna mlango mwingine wa wokovu ni kwake. Na ya pili, Yesu anajua role ya mlango sababu vile protection. Tu tumesema mlango tena kazi yake nyingine ya pili ni kuproteger nyumba na mabien zote ziko katika nyumba. Sema amen. Mu maisha yako kwa mtia Yesu kwa mlango wa via uko na assurance ya protection. Jua hakuna mwanza kufungula ile mlango Yesu na yeye ni mlango. Hakuna kateneza kufungula mlango juu shetani kama unamtia kwa veritable mlango wa via anakupromettre assurance. Sema amen. Tumesema pale Yesu sababu Bwana jeu de rôle. Role ya kwanza ni nini? Wokovu. Na ya pili, protection. Siogope. Sitawapungukia, sitawaachilia, msifadhaike hivi na hivi. Yesu ni mlango anatupatia assurance. Quel que soit, quel que soit, quel que soit vipindi, assurance. Pale Yesu anapenda juu ya vile mlango, ukamtia Yesu kwa mlango wa via. Huko assurance yenyewe anatupatia sasa vile sisi wa Kristo. Sema amen. Kwa kufika mbinguni, kwa kupata wokovu, yeye ni mlango. Assurance ya ukingo, assurance muvita, assurance muvipindi, anakuasire sababu vile mlango una protéger. Bwana sisi niko nenda Waefeso sababu nimefunguliwa milango mikubwa. Nimefunguliwa. Mungu amenifungulia milango mikubwa mwa ile mjini. Bwana asifiwe. Lakini maadui ni wengi. Sema amen. Ase milango mikubwa. Milango unaona mvia opportunity na jitokeze yenye Mungu anafungula. Bwana asifiwe. Occasion fulani. Paulo anasema nimefungula milango mikubwa. Lakini maadui ni wengi. Bwana asifiwe. Lakini maadui mnatasema milango inaweza funguliwa ya baraka ya ufungulizi utendaji kwako. Milango inaweza kufunguliwa na kuwa wazi wewe kuingia, lakini mbele ya kila mlango kunakuwa kabagarde bajea wanachunga kapale kwa kuzuia usiingie kwa ile mlango. Bali sisi kwa kuaffronter. Sema amen. Sawa. Kuna mlango. Mlango sio wazi haifungi. Mungu ashakufungulia. Micheko pale anakuzuia Utafanya mpaka umpuse aache mlango. Ndio vile maisha unaweza kuwa opportunity Mungu anakufungulia kupata kazi, kupata hiki. Msiweze kila mlango unafunguliwa na kuko na hapo. Na nimechukua mlango iko wapi walipote hizi mapo ya hiki na hiki ya hiki. Ulikuwa naomba Mungu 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 unafungua milango. Mewale kama barani kwa sasa wewe hapana kumblame, piga mpaka ule jeani mbele pale. Piga maombi, omba, piga kisha pala kufunika moyo. Juu kila mlango porte tunafungula ya neema kwako. Usiwaze kama ni rahisi. Oh, ilikuwa mapenzi ya Mungu ya bibi ilikuwa hapana. Kila mlango hata Mungu anafungula kwako. Kuna kwa nani? Sema amen. Tena hiyo watu wa ovyo ovyo. Ndio maana usizani kama utashipata tu amani, ukazi, batapata watu kukomplike. Hapana. Bashia piga. Omba Mungu, vumilia, pala kublame. Bali bashia sawa na baba. Shinda. Wanakuacha kama unaingia unafikia destination. Unafikia kwa amani kweli kwa hali yako. Jina la Mungu libarikiwe. Na Mungu atubariki. Tutaendelesha siku ya tatu. Bwana asifiwe. Tutakuwa tunafanya apres kila siku tunafundisha kila mtu anaona siku ya kwanza na siku ya pili na juma kesho. Ya kwanza atasimama na muomba Mungu. Amen. Akupatie nguvu ya kushinda milango yote juu ya kujideliver. Kuna milango alipitia na wewe ulimfungulia, akaingia akakuangamiza. Sasa tulipenda mwaka ambao unakuja, uombe Mungu. Sema amen. Akupatie nguvu ya kufunga milango yote ya shetani anaweza kuleta nini? Wewe kuna nani utakitai? Ya kwanza tunafanya nini? Tunaombea nini? Tunaombea nini? Milango yana na nguvu. Sana kila kitu kinaleta probleme maisha yake madhara. Safari nyingine alipitia mwa mwaka. Omba Mungu ninaenda, omba Mungu nipatie nguvu. Funga milango yote ya shetani. Enye nilifungula na kuifunga, nipatie nguvu asipite asipate mlango kwa. Kama ni kwa relation. Bwana asifiwe. Kama ni milango ya jezi, ni milango ambayo ilikuwa imefungwa kwa mwaka 2020.